Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Mtangazaji wetu wa ishara ni Susan Thuku. Serikali imeanzisha shughuli ya kusajili wapiga kura katika taasisi za elimu ikilenga kusajili takriban vijana milioni 1.5.
Akizungumza katika chuo cha mafunzo ya kiufundi cha Mabera, kaunti ya Migori, waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano Joe Mucheru alisema vijana wanapaswa kuchukua fursa hii ili sauti zao zisikike.
Vijana wamehimizwa kujisajili kuwa wapiga kura kabla ya uchaguzi mkuu ujao ili sauti yao isikike kupitia viongozi watakaowachagua.
Realizing that you've got some skin in the game is what ensures that you as a young person, your thirst for change remains positive rather than destructive. So that's what we've all got to work on together.
Waziri wa teknolojia na habari na mawasiliano Joe Mucheru amesema idadi ya vijana humu nchini ni ya juu na hivyo kura zao zitaleta mabadiliko wanayotaka baada ya uchaguzi ujao.
Identifying peace advocates from universities and encouraging dialogue is a sure way of fostering peace for this country, since the youth I am seeing here today epitomize the highest ideals that we as a country aspire to.
Because if elections are about anything, they're about the promise of peaceful change. And so I really want to congratulate the Universities and Colleges Students' Peace Association of Kenya and all of you for continuing this really vital national conversation.
Lakini unajua watu ya siasa saa hii kipindi ambayo tumeingia hii season, ile test ambaye kila mwanasiasa mnafaa mfanyie yeye ni kumuita, mwambie kuja hubiri amani. Utaona akiyumbayumba aseme, oh, niko na mkutano palingine nitarudi kesho.
Aliwahimiza vijana kujiepusha na wachochezi wa ghasia na kusifia maendeleo yaliyoafikiwa baada ya mwafikiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga.
That because of handshake I can come here and engage with you. You can all come here from everywhere in the country and enjoy. And since we were lucky to fly over, I have seen a lot of development.
Viongozi walioandamana na Waziri Mucheru walilalamika kuhusu idadi ndogo ya Wakenya wanaojitokeza kusajiliwa katika vituo vya usajili. Aidha, walitoa wito kwa tume ya IEBC kuongeza muda wa kusajili wapiga kura. Achola Simon, Darubini, kutoka kaunti ya Migori.